Burna Boy ameingilia ufalme wa Diamond Platnumz bana.
Yani hapo mimi nimejisikia vibaya lakini
Ambacho ujisikie vibaya sana nini? Kama sio umbea huu.
no, yani of course I'm a mbea girl, so ni umbea. Lakini unajua Diamond ilikuwa ni nembo yetu, yani kwamba okay nyinyi mtatusumbua lakini at least tunaye huyu YouTube.
Okay.
Sasa kumuona Giant amekuja tena pale juu, da, imeniwia vigumu kuikubali hiyo situation, lakini I know Diamond. He will be back there.
Yes.
I know him.
Sawa, kwa moto ambao
Burna Boy.
yuko nao. Hapana. Yaani inaweza Diamond mwenyewe uzuri anakiri kabisa kwamba hao jamaa bana wametuacha mbali.
Moto wa mavazi yale.
Hata leo amezungumza kwenye press yake kwamba wametuacha mbali sana. Yaani ukiangalia kwa moto ambao Burna Boy yuko nao kwa sasa, unajua ndio anazidi kupata momentum mbele. Yaani ameshafanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo it means zamani alikuwa anakuwa taratibu, lakini Burna Boy yuko. Sasa Diamond sasa ana struggle.
Alafu unajua Burna Boy ni mmoja kati ya wasanii ambao hawa please mashabiki. Yaani unawajua wale wasanii ambao wanabembeleza mashabiki, jamani hivi, sio type za Burna Boy.
Yeah. Sasa ufalme wa Diamond Platnumz kwenye upande wa YouTube umekufa na yuko namba 2 sasa hivi kwa sio Afrika,
YouTube Afrika. Nchi zinazopatikana kusini mwa jangwa la Sahara.
kusini mwa jangwa la Sahara. Kuna watu huko Tunisia wana views wengi, Misri huko, umeelewa?
Yeah.
Burna Boy amempita Diamond Platnumz kwenye ile total views za YouTube, na Burna Boy sasa hivi ana bilioni 2 milioni 245 laki saba themanini, laki saba na elfu nane mia tisa ishirini na moja. Najua hizi figure Sarafina huwezi ukazisoma.
Ah, naweza, nimekuachia wewe kama mwanaume.
Huwezi ukazisoma hizi figure. Lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz sasa tukiangalia hapa kwa upande wa Diamond yeye total views wake, si ndio? Ambaye alikuwa ndo anaongoza kwenye nchi hizo kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa Diamond Platnumz ana total views ya bilioni 2 milioni 245 41 laki tisa arobaini na tisa elfu mia sita thelathini na tisa. Hapa kwa haraka haraka ikiwa na maana kwamba Burna Boy ana milioni 245, yani kama kuna milioni kama milioni 4 fulani hivi
Mwacha Diamond.
ameshamwacha Diamond.
Na unajua hako ka utaratibu ka kumwacha Diamond kalianza,
Sio milioni 4, milioni 4 uongo. Kwa sababu milioni 241, milioni 4 tumemwacha.
unajua ilianza muda mrefu hiyo. Ni kama wiki iliyopita. Ilionekana kama Burna Boy anakuja kwa kasi kuja kumpita. Yametimia. Ni kubaya. Ni kubaya kiukweli. Okay, I don't like that.
Mimi mwenyewe sijapenda,
Kwa sababu Diamond, yani mimi nilikuwa hata wakisema nini nasema Diamond si YouTube anawakomesha. Hebu muache Diamond pale awakomeshe.
Na nikwambie tu since Diamond ameanza kujiunga ilikuwa ni Juni 2011 ndio ambayo aliupload content yake kwanza YouTube 2011.
Sasa tena.
Sawa, na Burna Boy yeye akaunti yake ameanza kurun ilikuwa ni hapa sina angalia bwana vizuri 2018. Kwa miaka 7 Burna Boy anakuja, yani Diamond alianza kuupload material kuanzia 2011. Burna Boy ni 2018 ndio ameanza kuitumia hii YouTube.
Basi usichambue zaidi, najisikia vibaya.
You understand? Kwa hiyo tayari hapo Diamond ana miaka 7 mbele ambayo amempita Burna Boy kwenye game kuwa active na kupandisha content zao, nazungumzia YouTube.
Ah, tuseme tu kwa YouTube.
Umeelewa? Yuko hivi. Lakini pia usijisahau changamoto nyingine ambayo ipo ni kwamba Burna Boy ukiangalia kwenye YouTube yake yeye anapostigi tu music video mara nyingi.
Lakini yeye ana behind the scene baba.
Diamond ana behind the scene, ana matukio yake, kipindi kina Zari, kina Wema Sepetu, kila kitu kakiweka.
Ana shows. Ana
So unasema kwamba kwa probability ya kumfikia Burna Boy inawezekana kama mtihani, kama mtu ambaye ana upload nyimbo peke yake alafu anapata numbers hizi.
Akiupload na hayo ma behind the scene manini.
Na natambua sasa hivi Diamond pia hayupo katika ulimwengu wa maskendo skendo yale mengi mengi, unajua ashatoka huko.
Ashatoka huko.
Sasa hivi Diamond ana act kama mkurugenzi tu, a act kama msanii peke yake, ana act kama mkurugenzi wa Wasafi Media. So ni kipengele ambacho Diamond yuko nacho kwa sasa kusema ukweli.
Na Burna Boy sio mtu wa maskendo sana. Yaani utamsikia anatoka na wewe, lakini sio vitu anavyovipa kipaumbele sana kwenye muziki wake. Labda ni kwa sababu ya strategy zao za kule kwao, lakini kwetu kidogo hata huyo Mtandale kufikia hapo, we tunasema alhamdulillah.
Yeah, kwetu sisi ni jambo kubwa sana.
Yaani ni kubwa sana sana. Mtandale kaweza afu kaweza tena. Lakini ndio hivyo, sio siku zote utakaa namba moja. Na unajua kukaa namba moja ni raha sana, lakini changamoto inakuja kwamba Kinachofuata hapo ni kuporomoka, sio kupanda tena, maana ndo huko juu.
Yeah.
Yaani hakuna kupanda zaidi ya hapo ulipo. Sasa ni kuporomoka tu kilichobaki.
Kikubwa tu ni kwamba Diamond anatakiwa apewe maua yake. Unaelewa? Anatakiwa apewe maua yake kwa kile ambacho amekifanya kwenye muziki for sure, wala halina utata na anachoendelea kukifanya kwa sababu amefanya jambo kubwa kwenye muziki.
Na anachoendelea kukifanya.
Hii title ya kuwa namba 1 kwa kusini mwa jangwa la Sahara ilikuwa kwake kwa muda mrefu,
Zaidi ya miaka mingapi sijui yupo hapo.
miaka mingi, yani miaka mingi kwa pale juu. Sasa hivi Burna Boy amekuja. Naje niangalie hapa Wizkid yuko kilomita ngapi? Tumeshamzungumzia.
Basi sema watu mna roho ngumu sana. Alivyokuwa namba 1 walikuwa wanasema, unafikiri Nigeria YouTube mambo yao basi hata hawana muda nayo. Kampita leo maua mnampa Burna Boy.
Wizkid yuko nyuma sana na bilioni 1 milioni 700, yani bado kumfikia Diamond shughuli ipo. Umeelewa? Lakini tukiangalia Burna Boy kwenye upande wa subscriber, Burna Boy ana subscriber milioni 4, 4.12, sawa.
Alafu Diamond
Na Diamond Platnumz hapa sasa ndio itakuwa shughuli nyingine hapa. Hapa kwa Diamond itakuwa ni shughuli nyingine. Kwa Diamond Platnumz yeye ana subscriber milioni 7. Kwa hiyo bado anamkalisha kwenye subscribers wa YouTube.
tunamshukuru sana.
Total views amempita kwa haraka haraka.
Lakini sasa hiyo si inaweza ikabadilika?
Ukifanya approximation hapa kwa haraka haraka, Diamond, Burna Boy ni nusu ya subscribers wa Diamond.
Views wa nani?
So views, subscribers.
Subscribers wa Burna Boy ni nusu wa Diamond.
Diamond Platnumz. Diamond anaenda milioni 8 sasa.
Lakini sasa total views si inaweza ikabadilika?
Ndio nakwambia pagumu. Kwa situation ambayo nimekwambia, hizo condition ambazo nimekwambia hapo, inawezekana kama vigumu sana Diamond Platnumz
Kumpita tena Burna Boy.
kumpita tena. Na kama unavyojua Diamond, huyu Davido alikuwa level sawa na Diamond, Wizkid alikuwa level sawa na Diamond, Burna Boy ndo hakuwepo kabisa kwenye orodha. Diamond alimwacha Burna Boy siku nyingi sana, lakini Burna Boy kaja kuwapita wote hawa, kaja kufanya vitu vikubwa na kufanya vitu vikubwa, bado anashindana yeye na kuna Wizkid jirani. Na Diamond sasa hivi kusema ukweli hatuwezi kumweka kwenye ile competition sawa na Wizkid na Burna Boy au na Davido, kwa sababu wale kuna vitu vingi ambavyo wamefanya ahead kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo huu ni mzigo mkubwa ambao Diamond yuko nao wa kuulipa, japokuwa bado ufalme wake upo kwenye subscribers, lakini tukija kwenye swala la numbers ndo hivyo zinakimbia.
Total views.
Kama ameweza kufika hapa, inawezekana kwamba akaendelea kufanya mapinduzi zaidi Burna Boy. Tambua Burna Boy ndio yupo kwenye peak sasa hivi ya kimuziki. Kwa hiyo anything can happen. Na wakati huo Diamond Platnumz tukimwangalia kwa peak ya muziki wake kwenye international level kuna changamoto pia, lakini pia hata viewership ya nyimbo za Diamond Platnumz kwa upande wa Tanzania tofauti na ilivyokuwa mwanzoni.
Anytime.
Yaani ni vizuri lakini sio kivile sana viewers numbers za ngoma zake.
Sema sijui kwa nini. Mi bado nina imani naye tu.
Yes, imani ipo, lakini nakwambia ana kazi kubwa ya kufanya ili kuweza kufika katika competition hii ambayo yuko nayo kwa sasa.
Mwezi huu tuna collab hizo.
Mzigo umekuwa mkubwa sana.
Mwezi huu tuna collab hizo za kimataifa.
Za kimataifa. Oh, yeah.
Umesahau mwezi Agosti.
Yeah, sure.
Tena za Kimarekani hizo. Sasa tuombe Mungu ziwe kubwa zenye uzito.
Ni uzito tutoboe kule mbele. Lakini pia mimi YouTube I don't give.
Edem.
Yeah, kwa sababu nategemea nione twende Spotify sasa, kwa sababu Spotify wao wametuacha mbali hao jamaa. Twende tukashindane kule Spotify, sehemu ambayo inatufanya tuwe kwenye billboard, tuwe kwenye nini. YouTube sio kitu ambacho nakiconsider sana kwao.
Nafikiri ni kazi ya wasanii kwanza kuwaaminisha mashabiki zao.
Yes. Sasa yeah, ndio hivyo ninavyosema kwamba mzigo upo, lakini taarifa ndio hivyo bana boy.
Sema wabongo kwenye kulipia wabongo. Machizi boti wanataka vya bure tu. Sijui ulipie, sijui ka account kako,
Ulipia su Spotify si wapi? Hawana mambo kabisa.
utawaua. Labda waanze kufanya yale magrupu ya kuwatumia hela. Jamani, kafungue account, kafungue, wataweza. Lakini vivi hawana uzalendo huo wa bongo.
Ndio hivyo bwana, drop comment yako hapa chini kuhusiana hiki ambacho nimekuambia hapa cha Burna Boy kumpita Diamond Platnumz. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarah Jerry behind the camera, anaitwa Dravage. Bye bye. Anaitwa Johnny bana, Johnny Dravage. Wewe ni Johnny. Bye bye.